Jina naitwa Erasto Gaspar Ngole. Mimi ni mkazi wa kata ya Ramadhani, mtaa wa Itulike Amani. Ndugu mwandishi wa habari, mimi nimepokea vizuri kabisa matokeo ya ushindi kwenye kura za maoni ngazi ya udiwani kata ya Ramadhani, kwa sababu tulikuwa wagombea saba ambao tulitia nia pale ofisi ya kata ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini hatimaye vikao vikarudisha majina matano ambao tulienda mbele ya wapiga kura wanachama, kwa maana ya wajumbe, kwenye mkutano mkuu wa kata tulipelekwa watu watano ambao hatimaye tulipigiwa kura na mimi kuibuka mshindi kati ya wenzangu kwa kupata kura 601, na bwana Nixon Nganyange ambaye alikuwa anatetea kiti chake alipata kura 191, na watatu alikuwa bwana Alfred Luvanda aliyewahi kuwa diwani wa ile kata wakati inaanzishwa alipata kura 40, na wengine walipata kura chache zilizobaki. Kwa hiyo kimsingi namshukuru Mungu, pia nawashukuru wanachama Chama cha Mapinduzi ambao kwa dhati walinipa kura nyingi. Wazo la kuingia kwenye udiwani nilianza kulipata mwaka 2023. Nililipata hili wazo mwaka 2023 baada ya ndugu zangu mwenyewe kutoka Itulike walienda kwenye hospitali ambayo sitaitaja. Walienda kupata matibabu ambayo yalikuwa chini ya kiwango sana, na baadaye kulikuwa na mgonjwa aliyezidiwa, aliachwa pale hospitali akiwa ametundikiwa dripu, na ndugu walirudi siku ya pili asubuhi saa 12 walimkuta yule bwana amefariki. Na baada ya kufanya uchunguzi wa ndani ilionekana yule ndugu yangu alitelekezwa toka tulivyomwacha, hakupata huduma yoyote, hakuna aliyeangalia mwenendo wa lile drip alilotundikiwa, na hatujui usiku nini kilimpata. Kwa hiyo kimsingi ni kama alikosa msaada, alipoteza maisha kijana mdogo wa miaka 30. Hiyo kwangu iliniuma sana, nikahisi kwamba ningekuwa kwenye mamlaka ningeweza kushiriki angalau kwenye vikao vya maamuzi au vikao vya mijadala, ningewasilisha hoja zangu ili mamlaka zinazohusika ziweze kubadili mienendo, kwa sababu afya ndio uhai wa binadamu. Kwa hiyo hilo lilikuwa la kwanza kabisa lililonisukuma mimi kuona kwa nini niko nje, nirudi ndani ili niendelee kutetea wenzangu. Lakini cha pili kilichonisukuma ni kiwanda cha kutengeneza mbolea feki kilichotengenezwa pale kata ya Ramadhani, katani kwangu. Lile jambo pia liliniuma sana. Na mbaya zaidi, kiwanda kile kilikuwa kwenye kata ya Ramadhani, mahali ambako mimi natokea. Kimsingi niliona kama ni dharau kubwa sana, kwa sababu kilimo kata ya Ramadhani iko kwenye jiografia mbili, iko mitaa, iko upande wa mjini kabisa, yaani tabia za wakazi na nini ni tabia za kimjini mjini, lakini iko mitaa ina tabia za kijijini kijijini, sehemu kubwa kule sio biashara, kimeshamiri kilimo. Kwa hiyo ina hali zote mbili, mji na vijijini. Kwa hiyo unapochakachua mbolea kwa wakulima, let's say wa Mgodechi, wa Itulike Amani, wa Itulike Shuleni, wa Maheve, wa Mpeto, hata wa Ramadhani na Kibena, kwetu sisi kilimo ni uti wa mgongo na uchumi wetu sasa hivi tunamshukuru Mungu, baada ya kuja zao la parachichi tumeanza kuimarika kiuchumi kwa maana ya wanakata ya Ramadhani. Lakini sasa tunaamini kwamba ukishafanya mavuno unapanga bajeti kwamba hii ni Ada ya shule, hii ni matibabu, hii kwenye chakula, hii na kwenda kujenga jiko na mambo mengine kama hayo. Lakini unatenga pia bajeti kwa ajili ya pembejeo. Sasa unakuta mkulima amenunua pembejeo, kumbe pembejeo ni feki. Anakwenda shambani, analima, anapanda, anapalilia, anaweka mbolea, anapiga madawa. Kumbe madawa na mbolea ni feki, havifanyi kazi yoyote, vimetengenezwa na makanjanja mtaani. Tukishafika hapo kwa mkulima, unakuwa umemuua au umemkata mikono, kwa sababu kila mwaka mkulima anategemea mavuno ya mwaka jana, bajeti ya mwaka jana imsukume kwenda mbele. Unapo sasa kuwa umempa mbolea ambazo hazifanyi kazi, manake umemkata mtaji wake kabisa, aanze na moja, manake mwakani hawezi kuvuna. Lakini ukiacha hiyo ya kiwanda, pamoja na kwamba tulikuta kiwanda na mkuu wa mkoa alichukua hatua kali sana za kusambaratisha kiwanda kile, lakini bado kuna mbolea zilikuwa zimeshafika kwa walaji. Watu walikuwa wameshanunua mbolea, wengine wameshapeleka mashambani, wamepanda na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo mimi nimekuja kuomba nafasi ya uwakilishi, kwanza ili niwe sauti ya wana Ramadhani, pili niwe mtetezi wao, tatu nisaidie kwenye council kwanza kupushi, na wasema nisaidie kusukuma maendeleo ya halmashauri yetu. Kwanza ikusanye kodi vizuri, tuzibe mianya yote ya kodi kule halmashauri ili tuweze kukusanya fedha. Tukipata vizuri mapato ndani ya halmashauri, tukaunganisha na mapato kutoka serikali kuu, nina uhakika halmashauri yetu ya mji inaweza ikaingiza mapato makubwa sana kwa mwaka ambayo yatajibu kero za wananchi, kwa sababu mpaka leo tunavyozungumza viko vijiji havina zahanati, viko vijiji havina shule, iko mitaa haina zahanati, iko mitaa haina shule hapa mjini, jambo ambalo ni aibu. Tunakusanya mapato yanavuka mpaka lengo, lakini bado kuna watoto wanasafiri kwenda kutafuta elimu ya msingi kilomita 3 mpaka 4. Bado kuna wananchi wanafuata huduma ya afya kilomita 6, 5 mpaka 7 ndani ya halmashauri ya mji. Kumbe sera ya nchi, kila kijiji, kila mtaa kiwe na zahanati, kila kata iwe na kituo cha afya, kila kijiji kiwe na shule ya msingi, kila mtaa uwe na shule ya msingi, kila kata iwe na sekondari. Lakini pia ukienda kwenye miundombinu, hilo ndio tatizo kubwa. Ndugu mwandishi, mimi nakualika tu, nenda kwenye mtaa wa Kibena, hasa mtaa wa Kibena kati, nenda kwenye mtaa wa Ramadhani, kule barabara kifuku hazipitiki kabisa. Ukienda Kibena kati, kuna mahali inapofika mwezi wa pili haiwezekani bodaboda kufika kule kwenye makazi ya watu. Hakuna barabara, hakuna umeme. Mgonjwa akiugua, mnaenda mnambeba Kibena hapa ndio mnamleta barabarani ili apate usafiri aende hospitali. Ni aibu, ni aibu. Lakini mwandishi, tunasema tumetatua tatizo la umeme kata ya Ramadhani kwa siku mpaka leo tunazungumza tarehe 6, mpaka leo tunazungumza tarehe 6 mwezi wa 8, umeme Ramadhani unakatika kwa siku zaidi ya mara 20, hasa kuanzia saa 12 mpaka saa 6 usiku. Umeme unakatika zaidi ya mara 20 kwa siku. Watu wengi wamechoma TV zao, watu wengi wamechoma vifaa vya umeme vinavyotumia umeme kwa sababu ya umeme kukatika na kuwaka mara kwa mara hapa mjini Ramadhani.
Hii imekuwa kero kubwa sana kwa wakazi wa Ramadhani, jambo ambalo mimi mwenyewe nimeona sasa nisimame angalau niweze kuwasaidia wananchi, kuwa msemaji wao, ili yaani tuone mimi pamoja na madiwani wenzangu kama tutafanikiwa kupata nafasi tuweze kusaidia kuondoa hizi changamoto, kwa sababu huwezi kusema umeme wa kutosha lakini umeme unakatika kwa siku mara 20 ni aibu. Lakini kuna mahali sasa kwenye mitaa yetu hakuna maji. Nenda mtaa wa Itulike shuleni, huko huko hakuna umeme, hakuna umeme kabisa. Yaani nusu ya mtaa una umeme, nusu ya mtaa hauna umeme. Lakini ukija wanasiasa tunasema Itulike kuna umeme, nusu ya wananchi wana umeme, nusu hawana umeme. Ukizungumza na TANESCO, kwa nini hawa wananchi hawana umeme? Anakuambia bajeti haitoshi. Lakini tukienda kwenye majukwaa tunasema umeme uko mitaa yote. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo mimi yamenisukuma na nimeona ni kero, pamoja na Mpeto huko Mgodechi, Wikichi, Ramadhani, Kibena, yote hiyo hizi kero zinawahusu. Nimeona niingie, na kwa kuwa wameonyesha dalili ya kunituma mwezi wa 10 wakinituma, basi nitakwenda kuona haya mambo yanakwamaje. Ni kweli ni budget au kuna watu wamekaa katikati? Kwa sababu swala la umeme umeme upo, kwa nini unakatika katika? Maana yake kuna mtu hajatekeleza jukumu lake, kuna mtu hapa anachezesha hajatekeleza jukumu lake. Kwa hiyo hayo ndio yamenisukuma nije niombe nafasi ya uwakilishi ngazi ya udiwani ili niwe sauti ya watu. Wajumbe nimewaeleza haya, nimewaeleza hizi kero nilizoziona ambazo zinawakabili wao, na wao wamepima sera zangu na maono yangu, ndio maana wamenichagua kunituma ili niweze kwenda kuzishughulikia hizi kero zao. Ambacho mnatakiwa kutarajia kutoka kwangu, kwanza naenda kupeleka uzoefu wa kilimo cha parachichi, soko na biashara ya parachichi kwa ujumla kule halmashauri, kama nitafanikiwa kuingia. Naenda kuwapelekea uzoefu, nitaenda kuwaambia vitu, naenda kuwaonyesha vitu ambavyo hawavijui. Kwanza, kuna kodi kubwa sana inapotea kupitia zao la parachichi. Serikali kuu inapoteza mapato, lakini pia halmashauri inapoteza mapato. Hilo nitaenda kuwaeleza. Lakini pia ziko changamoto ambazo zinawakabili moja kwa moja wakulima. Mkulima wa parachichi wa Njombe sasa hivi ninaweza nikasema limegeuka kama shamba la bibi. Kila mmoja anajichumia hilo shamba anavyotaka. Hakuna utaratibu ambao unamlinda moja kwa moja mkulima. Sasa hivi makanjanja ndio wamekuwa wasemaji wa zao la parachichi kuliko viongozi, kuliko wakulima. Mtukati ndo amekuwa ana nguvu kati ya soko na mkulima. Kwa hiyo haya nayo tunakwenda kuyaangalia ili tuweze kuweka utaratibu ambao mwisho wa siku mkulima atafurahia jasho la kazi aliyoifanya. Kwanza, vijana wanaotokea kata ya Ramadhani, hakuna changamoto ya ajira kata ya Ramadhani, haipo. Haipo, kwa sababu ile kata nimeshakueleza ina mazingira ya aina mbili. Kuna ardhi ya kutosha kata ya Ramadhani. Nenda Itulike, nenda Wikichi, nenda Mgodechi, nenda Mpeto, kuna ardhi ya kutosha. Lakini katika halmashauri ya mji na halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe kuna ardhi ya kutosha. Nenda Makete kuna mapoli, nenda Ludewa hakuna changamoto ya ardhi, isipokuwa vijana hawako tayari. Yaani vijana hawajajitambua kwamba wao ni akina nani na wanatakiwa kufanya nini. Changamoto ya ajira, huwezi kuajiri vijana wote wa Kitanzania, utawaajiri utawaweka wapi? Kama mtu akiwa serious na ufugaji wa kuku wa kienyeji leo, nimekutana na mtu mmoja anauza jogoo hapo nje. Jogoo amemuuza shilingi 22,000, jogoo mmoja amemuuza 22,000 mbele yangu. Sasa kijana wa Kitanzania mkazi wa Njombe kata ya Ramadhani unasema naacha mambo yote, nataka nifuge kuku wa kienyeji. Hiyo mimi nimewahi kufanya. Kwa mwezi ukiwa serious, kwa mfano unatetea 20.
Kwa mwezi una uwezo wa kuzalisha vifaranga 200,000 kwa mwezi. Kama wale kuku unawarutubisha, unawapa chakula, unafuata maelekezo ya wataalamu, wanalala kwenye chumba chenye joto, wanataga mahali kwenye joto la kutosha. Kwa mwezi unaweza kupata vifaranga 200. Si unanielewa mwandishi? Sasa kama kwa mwezi unaweza kupata vifaranga 200, ukavitunza vizuri, ndani ya miezi 5 vile vifaranga wanakuwa kuku, kwa sababu unawatunza wale kuku unawatunza ndani kwa maana ya bandani, unawatunza miezi 2. Baadaye unaweza ukawaachia sasa, ukawawiga, wanashinda kwenye fensi, wanapata jua, wanapata mboga mboga, wanapata pumba, wanapata madini. Miezi 5 unakwenda kumuuza jogoo mmoja shilingi 22,000. Una kuku wako 200, utapata shilingi ngapi? Na huku kuku bado wanataga, huku bado kuna vifaranga. Vijana hawajaamua. Kuna ufugaji wa nguruwe, kuna ufugaji wa mbuzi, kuna ufugaji wa mbwa. Leo mbwa mmoja hapa aliyefugwa vizuri amepata chanjo, amepata tiba kwa maana ya zile dawa za josho. Mbwa mmoja sasa hivi mpaka 100,000, mwenye afya nzuri aliyefugwa vizuri shilingi 100,000. Sasa unasema mimi jamani, ninafanya kazi ya kufuga mbwa tu. Umenielewa? Nafanya kazi ya kufuga mbwa tu. Na watu wakijua una mbwa wazuri, mbegu nzuri, mbwa wakali, wanafanya kazi ya ulinzi, kwa mwaka unaweza ukazalisha hata mbwa 300. Ukiuza 100,000 moja. Kwa hiyo ziko fursa ambazo watu hawajaziona, lakini ziko wanaishi nazo. Leo hii ukizalisha vizuri kabisa watoto wa nguruwe, mtoto wa nguruwe mmoja sasa hivi ni kati ya 50,000 mpaka 80,000. Na nguruwe anaweza kukupa vitoto 12 nguruwe mmoja, na anaweza kuzaa mara mbili kwa mwaka. Hizo ni fursa ambazo watu hawajafanya nini? Hawajaziona. Kwa hiyo tutakwenda kuelimishana juu ya changamoto ya ajira na ajira zinazotuzunguka ambazo bado hatujazing'amua. Tutakwenda kuwaelekeza vijana wazione, wazing'amue na waanze kuzifanyia kazi. Na sasa hapo kwenye ulinzi ndio umenipeleka nyumbani. Sio Ramadhani peke yake. Huko mtaa wa Itulike shuleni. Na wenyewe ulikuwa na tabia za kuuana sana, mtaa wa Itulike shuleni. Lakini pia kule imezuka tabia ya watu kujinyonga. Sasa hivi kule Itulike ndani ya mwezi wa 7, nakumbuka mwezi wa 7 kama sio wa 6, wameshajinyonga watu wawili. Sasa hizi tabia kwanza za mauaji, tabia za kujinyonga, lakini tabia za kuua watu na kuwatupa kwenye mapori ya Kibena huko, kama mnakumbuka hata bwana mdogo mmoja alikuwa kada wetu yule Ima, mnamkumbuka ile miaka, wanatumia sana maeneo ya mapori ya Kibena huko kuficha watu, kuwaua na kufanya matendo maovu. Ninachotaka kuwahakikishia, mimi ni mwanasiasa, mimi ni mkulima, lakini kipaji kilichofichama au kilichopo chini ya carpet, mimi ni mwalimu. Kwa hiyo nitakwenda kuwafundisha nini tunatakiwa kufanya ili tuondokane na hii sifa mbaya ya mauaji, ili tuondokane na hii sifa mbaya ya kujinyonga wenyewe, ili hatimaye kata yetu iondoke kwenye hili wingu na doa baya la mauaji na kujiua wenyewe. Haya yote yako ndani ya uwezo wangu, kwa sababu mimi kama nitapata nafasi nikawa mheshimiwa diwani, nina uhakika nitakuwa napita kama sio kila mwezi, angalau baada ya miezi 2 nitakuwa nafanya ziara kwenda kuzungumza na wananchi, nitasikiliza kero zao, lakini pia na mimi nitakuwa nayo ya kuwaambia wenzangu, kwa maana ya tunapanga pamoja, tuachane na yapi, twende na yapi. Lakini mimi nimegombea udiwani, sijagombea nafasi za kwenye baraza. Na kwa kuwa mimi ndio ninaenda kwa mara ya kwanza kwenye baraza, nitatakiwa kuwa mpole sana. Unajua pia wanasema haraka haraka haina baraka.